Hey guys, mambo, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na ni mara yako kwanza kuona sura hii, mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video ya leo ni video nzuri, itakuwa interesting, itakuwa fun. Nitaonyesheni namna ama vitu ambavyo nitaweza kuvinunua kwa 10,000. Okay? Kwa naenda kufanya shopping ya vitu vyangu ama viungo vya jikoni 10. Kwa hiyo tunaenda sokoni pamoja and then tutarudi, tuta have a small haul wa vitu ama viungo ambavyo unaweza ukapata kwa 10,000 tu sokoni. Okay? Je, nichukue ungo nivipange kwenye ungo. Okay, ungo. Nataka nipange kila kitu kwenye ungo and then tutaanza kuonyesha. Okay guys, tayari nimeshapanga kila kitu kama mnavyoona hapa, vitu viko ndo hivi hapa, vyote ambavyo nimenunua ndo hivi hapa. Kwa hiyo nitawatajia sasa kimoja baada ya kingine na bei yake. Okay guys, kama mnavyoona tayari nimeshapanga kila kitu. Mboga za majani hizi hapa na kuna njegere and then kuna hivi vitu hapo. Kwa hiyo nitaanza kuwatajieni kimoja baada ya kingine pamoja na bei yake. Naanza na viazi. Viazi hivi hapa vilikuwa ni 2000, kilo moja ilikuwa ni 1000, so nikachukua kilo 2. Kwa hiyo nitaviweka hapa tu kwenye eneo lake. Okay? Kwa hiyo viazi sio kwamba vimejaa huku, kuna viazi vingine, but viazi ndio hivi hapo nimechukua kwa 2000. Vitunguu sio vitunguu nimechukua 500 fungu kama mlivyoona kwenye video. Vyote hivi hapa vilikuwa ni 500. Okay, hivi hapa vyote ni 500. Nikachukua vitunguu saumu pamoja na tangawizi, ambayo vitunguu saumu ndio hivi hapa. Hivi hapa alisema ni robo kilo, ni robo. Kwa hiyo hivi vilikuwa ni 1500. By the way, mimi naona last time hivyo ndio vitunguu saumu vya robo vilikuwa vingi. This time naona sio vingi sana, but okay, kama mnavyoona hivyo ni 500 pamoja na tangawizi. Nimenunua tangawizi hizi ni 500, ni fungu 500 ya tangawizi. Kitu chengine carrot na hoho. Carrot hizi hapa ni 500 fungu na hoho hizi hapa ni 500. Hoho sijajua namna ya kuzitunza, yani zisiharibike, ndio maana sinunuagi hoho nyingi na pia situmiagi sana.
But carrot zinajitahidi kukaa. Okay, kwa hiyo na carrot za 500 na hoho hizi tatu 500. Then tuna malimao. Malimao ilikuwa ni haya hapa. Malimao ilikuwa ni matatu 500. Hii hapa ndefu na hizi hapa pilipili mwendo kasi hizi alituchanganyia kwa sababu bado kwenye friji nina pilipili. Kwa hiyo hizi hapa zote zilikuwa ni 200 kwa pamoja. Maparachichi haya ni matano, sio hata manne. Matano. Matano, kuna lingine hilo hapo. Okay, hapa matano, 5. Shall I do look like I'm ngaring?
I don't.
Okay, maparachichi hapa matano 1000. Sijui huyu mtu ilikuwaje. But matano 1000, wakati huku mtaani tunanunuaga moja 500. But leo tumepata na ametuchanganyia, mengine ni magumu, sio yote yanalika leo, kwa mengine ataka. Lakini moja hapa naona liko tayari. Nyanya. Okay, nyanya hizi hapa nazo nyanya nadhani ziko kwenye msimu. Since hizi hapa zote na hazijaiva, yani bado ziko semi kuiva. Zote ni 1000 hizi, na hizi zinaweza kapeka hata wiki mbili kuzitumia kwa sababu nachanganya nyanya na tomato paste. And then njegere pia kwa sababu. Na njegere hizi hapa. Njegere ilikuwa glass moja, zile glasi za chuma kama mmeona hapo video, hapo nimeweka, ni 1000 ilikuwa. Okay, hii unapikia kwenye labda wali wa kukaanga, kwenye pilau, unachanganyia kama ka ingredient vile. Ndio ni ingredient but unafanya kama ka ingredient. And then mboga za majani, we have mchicha fungu tatu ambazo kila fungu ilikuwa shilingi 100 100, so 300. And then we have Chinese. Chinese, hivi mama anasema ni Chinese hii. Chinese fungu moja 500. I don't know why is Chinese expensive. Hivi hata inaongezaga damu. Then okay. By the way, lakini anyway, Chinese 500 moja, huku ni 300 mafungu matatu. That's it. 10,000 imeisha. Okay guys, kwa hiyo hiyo ndio shopping yangu ya 10,000 tu. Kama nilivyowaambia, unga, mchele, nini hivyo vitu vidogo vingine hivyo vikubwa, I mean sio vidogo dogo, vikubwa vikubwa vipo. Kwa hiyo nikaamua tu ni shop mboga mboga hivi vitu na viungo jikoni. Kwa hiyo asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda tafadhali usisahau ku like. Kama ni mgeni katika hii channel, please subscribe. Kama unapendelea kuona videos kama hizi, usisahau kubonyeza kengele pembeni ya subscribe button, itakupa ujumbe mfupi kila ninapo upload video. Kama kawaida, mimi na wewe tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.